Viongozi na sote tuliokuweko hapa, sema serikali kwa maana kuna mambo ambayo tunataka tuyazungumze na isomee kwa maana ni taarifa kwa umma juu ya uimarishaji wa usalama na usafi wa miji yetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi wote tuliokuweko humu, sote ni mashahidi namna ambavyo serikali ya awamu ya 8 inavyolipa kipaumbele suala la usafi, hasa tukitambua kuwa nchi yetu ni sehemu ya nchi yenye mwitikio mkubwa wa wageni kwa maana ya watalii. Suala la usafi limekuwa ni muhimu sana hasa katika kuitunza na kuiendeleza sekta hii. Ndugu viongozi pamoja na sote tuliokuweko hapa, kwa bahati mbaya sana wapo wananchi na baadhi ya watendaji katika serikali za mitaa kwa maana ya manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri wameonekana kutokujali jitihada hizi za serikali na kutojali hata maagizo ya viongozi wa juu kuhusu jambo hili. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hili na kuendelea kuonesha kwa vitendo kwamba serikali inakerwa na jambo hili, kwa vile kauli mbalimbali zimetolewa, lakini utekelezaji wake kwa upande wa baadhi ya wananchi na baadhi ya watendaji wa serikali za mitaa umekuwa mdogo, tumeamua kuchukua hatua zifuatazo. Moja, serikali inaagiza manispaa ya Mjini, manispaa ya Magharibi A, manispaa ya Magharibi B kuwachukulia hatua za kinidhamu wasimamizi wote wakuu wa usafi katika manispaa zote tatu, kwa maana ya kuwaondoa katika maeneo hayo na wengine kuwasimamisha kazi. Mbili, serikali inawaagiza wakurugenzi wa serikali za mitaa zote kuteua siku moja ndani ya kila mwezi itakayokuwa ya usafi maalum katika kila serikali za mitaa husika. Siku hiyo endane na kuwashirikisha wananchi wa kada mbalimbali na wafanyabiashara. Katika hili, waheshimiwa wakuu wa wilaya watasimamia kupitia kamati zao za ulinzi na usalama na maeneo yote ya biashara hasa maduka. Kwa siku hiyo itakayoteuliwa iagizwe kuchelewesha kufunguliwa kwa ajili ya kupisha shughuli hiyo ya usafi. Tatu, serikali inaagiza msimamizi mkuu wa vijana wa Jeshi la Kujenga Uchumi wanaojenga Taifa, wanaolelewa na Jeshi la Kujenga Uchumi, kila siku ya Jumamosi kuwatoa vijana hao kufanya usafi katika manispaa ya Mjini, ikiwemo eneo la Mnazi Mmoja, Darajani, maeneo yote ya Mji Mkongwe na maeneo mengine ya manispaa. Wakati wa zoezi hili, vijana hawa waongozwe na military polisi wetu kutoka Jeshi la Kujenga Uchumi ili kulinda usalama wa vijana wetu. Katika utekelezaji wa jambo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini, Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Mjini na uongozi wako, Mstahiki Meya wa Manispaa ya Mjini na Meya wa Jiji, naagizwa kushiriki na kutoa mashirikiano ya dhati. Serikali inamteua ndugu ACP Omar Salum Othman Mgaza, kwa maana ni Assistant Commissioner of Prison, na ndugu SF Juma Hatib Chum kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi kuwa wasimamizi wakuu wa shughuli za usafi ndani ya manispaa ya Mjini Kwa kushirikiana na watendaji na uongozi wa manispaa ya Mjini na wadau wote wa usafi.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.